Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kesi za mahakamani ilikuwa ni kesi ya mmiliki wa shule ya Luck Vicent pamoja na makamu mkuu wa shule hiyo kuja mahakamani kwenye kesi ambayo inayowakabili. Lakini kama unakumbuka jana, hakimu aliyekuwa akiendesha kesi hii alitishia kuifuta mara baada ya upande wa jamhuri kutaka kesi hiyo iahirishwe ili waweze kwenda kuandaa upya hati ya mashtaka. Lakini leo kilichotokea ni kwamba kesi hii imeendelea hapa kwenye mahakama ya wilaya ya Arumeru, na kikubwa ambacho kimeendelea kwenye kesi hii ni kwamba upande wa jamhuri umekubali kuendelea na kutoa ushahidi, ambapo gari ambayo ilitumika kuwasafirisha wanafunzi hao imeelezwa kwamba haikuwa na kibali cha kusafirisha wanafunzi, bali kibali ambacho ilipewa ni kuwasafirisha abiria kutoka Arusha kuelekea Mirerani. Katika kesi hiyo, upande wa jamhuri leo hii umewakilishwa na mawakili watatu akiwemo Alice Mtenga pamoja na Halidi Nunda kwenye kesi hii, lakini kwenye upande wa utetezi umewakilishwa na wakili Method Kimomogolo.
Kingine kwenye kesi hii ni kwamba baadhi ya wazazi ambao watoto wao walifariki kwenye ile ajali ambayo ilitokea na kusababisha vifo vya wanafunzi 32, kwa mara ya kwanza wamefika kwenye mahakama hii kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo.
Hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo, Desideri Kamugisha, ameahirisha hadi hapo Mei 9 mwaka huu, ambapo kesi hii itaendelea tena. Upande wa jamhuri watamleta shahidi mwingine kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Hii ni AYO TV na millardayo.com pamoja na AYO TV itakuwa inakupa update ya kila kinachoendelea kwenye kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas na hii ni AYO TV.